Mimi naona vijana wamefanya vizuri, kile wanahitaji kingi sana ni guidance. We guide them, we promote them, we encourage them and we let them do what God has laid in their heart. Tukiwapatia ushauri, wakiwa tayari kusikia ushauri na kupatia mwelekeo kama nilivyoongea nao, nina uhakika wanaweza kufika mbali sana.
Umesema ili wakati wa mkutano ujao kila msanii ambaye atakuja hapa lazima aje na barua ya kanisa. Labda ni kwa nini?
Bottom line, tunataka usi loopholes. Muziki ni mkubwa sana na umetumika vibaya mara nyingine na shetani, na tunataka tuwa protect image yetu na image yao hao wenyewe, image yetu na image yao hao wenyewe, ili tusiwe na msanii ambaye anaimba tu, ninajua kabisa wamekuwa kwa waimbaji wanaimba kanisani na wanaimba kwa bar, najua. So that is what we want to protect. Yeah.
Na umesisitiza sana umuhimu wa wasanii kutengeneza kama CBO hivi ili kama njia mojawapo ya kutafuta kipato. Labda ni kitu ambacho unawashauri wasanii wale wa hivi.
Ushauri wangu ni kwamba kwanza, let them come together. When they come together, they build confidence with one another together. As they build that confidence, then they can start that CBO. When they start the CBO, ni kwa maana wanaaminiana na wanajuana, inasaidia sana kufaulu katika hiyo CBO. Manake pesa ikija na ikiingia kwa watu wasioaminiana, kuna kusingiziana, kuna kuoneana na pia kuna kutapeliana. Yeah.
Na kuna hii kauli kwamba vijana kama wanatumika na wanasiasa, hususan hao wanamuziki wakija pamoja, kauli yako ni gani?
Well, ni muhimu waje pamoja. Ninasema vijana, let the youth come together and build their capacity. These are the men and the women who will take over on our exit. So let us build their capacity now, wasingojee kesho.
Na wito wako ni gani kwa wale vijana ambao kwamba wengi wanahisi kwamba hawafai kuja pamoja, ambao kila mmoja anaona kwamba ni vizuri kujipigania? Wito wako ni gani?
Watu wanaojitenga na wengine, Biblia inasema ajitenge na mwenziwe, wengine anatafuta mambo yake. So umoja ni nguvu. Let us break our barriers za kidini, za kikabila, tuvunje barriers hizo. When we team up, we are stronger than we do when you do it alone. Yeah.
So, labda ushauri kwa wasanii wote kwa ujumla wa Injili, labda ushauri mmoja tu na
Mimi nataka nifanye wito huu. Wasanii wote wa Injili wa maintain level zao za uimbaji. We have enough in the church. We don't need to borrow ideas from the world.
Kutana na Bishop Kakala na imekuwa ni kitu mlipanga kwa muda mrefu na imekuja ikafaulu, imekutana na wasanii. Wewe kama chairman umeionaje, imekuwaje? Labda tuelezee imekuwaje.
Majina kwanza.
Kwa majina najulikana kama Valuable, jina ya mziki. Tumekuja kuonana na Bishop Kakala kwa sababu tulitaka kupata mafunzo kulingana na mambo ya mziki, hasa mziki wa Injili. Pengine tulikuwa tukiimba na hatujajua tunaimba kwa sababu gani, lakini kufikia sasa tumejua tulitoka wapi, tuko wapi na tunaenda wapi. Na tumefanya hivi ni kwa sababu tunataka kujenga ushirikiano mzuri kati ya waimbaji wa Injili na pia wachungaji, ili tuone kwamba Malindi kwa ujumla tunasongeza kiwango cha kumwabudu ama kumtukuza Mungu. Naam.
Na wito wako ni gani kwa wasanii wengine ambao hawajajiunga na nyinyi?
Kwa wale waimbaji ambao hawajajiunga na sisi, huenda ni kwamba pengine hawajajua mambo kama haya kwamba kuna huu mchakato ambao ni wa kuja pamoja. Na nimefurahia nilipoona kwamba ama nilipomsikia Bishop Kakala mwenyewe akisema kwamba wakati tutakapojiunga kikamilifu katika njia ya upendo, basi maendeleo katika kumtukuza Mungu yatapatikana, maana kuna neema ya umoja wakati watu wamekuja pamoja. Na pia katika hali kama hii tutazidi kujuana zaidi, Tutatambuana na kulingana na vile ambavyo Bishop Kakala na Reverend Thuku wamesema ni kwamba wao binafsi wanaunga mkono sisi waimbaji kuja pamoja. Kwa hivyo kama wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na uko Malindi, maeneo tofauti, tuseme Kilifi County, ni wakati kama huu uweze kujiunga na sisi au tuunganike kwa pamoja.
Kuna tetesi kwamba labda hiki kikundi mnatengeneza ni politics. Labda unawaambiaje wale ambao labda wako na shauku shauku, yani hawajaelewa, yani nia yenu ni gani?
Pengine katika kujibu hilo, maybe nikilijibu mimi pengine nitaonekana ninajitetea, lakini maybe ni mwite Douglas, ndugu yangu Douglas ambaye pia ni mwimbaji, aweze kuongea kulijibu swali hilo, maana tumekuwa na vikao tofauti tofauti.
Kivenye tumekuwa pamoja kuanzia mkutano wa kwanza mpaka saa hii, sisi tunaona tunafika mbali na tunafika mahali, kwa sababu kuna wengine walikuwa wanatamani kitu kama hii, na saa hii venye inafanyika ni vyema kabisa. Kwa hivyo iko sawa tu kwangu.
Jina yangu ni Bines Muli. Mimi ni mwimbaji wa gospel na nimefurahi kwanza kuwa katika huu mkutano wa siku ya leo, maana nimekuwa nikitamani because naweza sema mimi ni mchanga katika uimbaji, maana ndio nimetoa albamu ya kwanza na natamani kugrow. So nimetamani sana nikutane na waimbaji wengine wachanga na pia wale wamekomaa pia katika uimbaji, ili kutoka wao kwao naweza nikapata kitu ambacho kinaweza kikanifanya nikaweza kukua katika uimbaji. Napenda pia nishukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Bishop ambaye ameweza kujiunga nasi siku ya leo na zaidi kutufundisha jinsi ya kuwa na umoja. Kwa hivyo mimi nimejifunza, okay, ni vizuri tuungane sisi kama waimbaji, tushikane mikono, maana maandiko inasema kwamba wawili ni bora kuliko mmoja. Tunapokuwa jinsi tulivyo, na pia Mungu atusaidie tuweze kuungana zaidi. Me I believe tunaweza tukasaidiana kwa mambo mengi tukiwa katika umoja na pia kuombeana pamoja na kwa ajili ya utukufu wa Mwenyezi Mungu.
Kuna hii dhana kwamba wanawake ama wasichana wanaofanya muziki wanatumika vibaya sana na upande mwingine ama jinsia nyingine. Unazungumziaje?
Mimi jambo hilo naweza sema kwa kutumika vibaya, okay, inaweza kuwa 50-50 but inalingana na mtu yeye mwenyewe. Manake ule mwito wako na ile nia yako katika uimbaji wako, na nafikiri mtumishi wa Mungu pia amezungumzia jambo kama motive yako katika uimbaji. Unaimba kwa nini? Unaimba kwa ajili ya kumtukuza Mungu? Unaimba kwa ajili ya kujifaidisha, kutafuta pesa, ama unataka sifa, mambo kama hayo. Lakini ukiwa na msimamo mzuri wa kana kwamba mimi nimeitwa ili nikaweze kumtumikia ama nimtukuze Mungu, hautakuwa na kutumika vibaya because you are doing because of God. Yeah.